Mheshimiwa mtoa hoja, Mheshimiwa Elibariki Kingu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa tena, ninaomba nilishukuru sana bunge lako tukufu na wabunge wote kwa hekima zao kubwa walizozionyesha kwa taifa na kwa dunia katika kujadili hoja ambayo ilikuwa mezani kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa ninaomba niseme mambo yafuatayo. Taifa la Marekani, taifa ambalo kimsingi ndilo linaloamini sana katika liberal economy, mwaka 2008 walipopata mdororo wa kiuchumi chini ya uongozi wa Barack Obama, serikali ya Marekani ilitoa pesa US dollar trilioni 1 katika kuviokoa viwanda vya Kimarekani. Fedha hizi zilitolewa kwa makampuni kama General Motors. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, upotoshaji unaotaka kuletwa kwenye bunge juu ya hatua za kimkakati alizozichukua rais wetu wa awamu ya tano katika kuwasaidia wakulima wa korosho, nimesikiliza hoja nyingi za wenzetu, ni aibu kubwa Mheshimiwa Naibu Spika. Kweli tumekuja bungeni kuwa sauti ya wanyonge. Tunamuona kiongozi wa kitaifa akichukua initiative ambazo angenyamaza kimya, wanyonge walikuwa wanakwenda kuumia. Tunakuja hapa tunakuja kubeza na kuanza kutajana majina ya ajabu. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni aibu kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nilikumbushe taifa, mwaka 2008 ulipotokea mdororo wa kiuchumi Tanzania, serikali hii hii ya Chama cha Mapinduzi iliyokuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete katika sekta ya pamba, kama mnakumbuka, na baadhi yenu mlikuwa watendaji wa serikali, kina Januari mawaziri mmo humu, mlikuwa mnaandika hotuba za rais. Rais Jakaya Kikwete alichukua hatua katika kuwanusuru wakulima wa pamba kwenye taifa hili. Hii ndiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wakati wote panapotokea kitu kinachoitwa invisible hand katika principle, wachumi mko hapa, hakuna serikali duniani itaacha kutumia theory ya invisible hand katika kuwarescue watu wake yanapotokea mambo kama haya. Watu wanafanya makatel. Rais amewaita watu, wamezungumza Ikulu, wameahidi kwenda kununua korosho. Wanaondoka wamekwenda kuweka mgomo wa kununua korosho. Serikali ya CCM itukanwe, rais atukanwe. Rais ameonyesha ujasiri wa hali ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna upotoshaji umezungumzwa hapa. Watu wamesema rais hajaleta bajeti kwenye bunge. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, Benki ya Maendeleo ya Kilimo ndiyo imekuwa bestowed na jukumu la kwenda kununua korosho. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niliwaambie bunge lako tukufu, serikali yetu is non-profit making institution, haifanyi biashara. Kitendo cha rais kuikamisheni Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwenda kununua korosho, nataka nikuhakikishie rais wetu ameshauriwa vizuri na ametumia hekima kubwa. Nitumie fursa hii kulipongeza baraza la mawaziri na mawaziri wote na washauri wote wa rais kwa ujasiri waliouonyesha na kufikia hatua hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nihitimishe kwa kusema wengi wamekuja wametaja mazao mengi sana hapa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie maamuzi aliyechukua Mheshimiwa Rais, amezungumza mdogo wangu Mariam Ditopile, amenigusa sana. Wakulima wa korosho wangeachwa leo, msimu wa mvua wakati wowote unakwenda kuanza. Lengo lake ni nini? Wanaotucheka leo walikuwa wanataka waone taifa letu likimeguka na kuingia kwenye matatizo makubwa, jambo ambalo macho ya makini ya Chama cha Mapinduzi na uongozi wake wameyaona na kuchukua hatua za haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalize. Mazao kama pamba, korosho, tumbaku, kahawa, chai nilisahau. These are the strategic cash crops ambazo nchi lazima iangalie kwa jicho la karibu. Kwa hiyo maamuzi yaliyochukuliwa na Mheshimiwa Rais, sisi kama bunge lazima tuyaunge mkono Lazima tumtie moyo rais anapofanya maamuzi ambayo hata mimi mwenyewe sikutegemea kama rais angefanya maamuzi ya namna hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema maneno hayo, kwa heshima na taadhima, nikushukuru sana wewe binafsi, nimshukuru sana Mheshimiwa Spika na bunge lote na wabunge wote mliochangia, hata mlionibeza. Mimi nina mapungufu yangu, lakini mimi ni mtu wa Mungu, sina chuki na mtu. Kazi ya kibunge niliyotumwa na wapiga kura wa Singida Magharibi ni kuja kuishauri serikali ya chama changu na kuikosoa kwa staha na kuipa compliment pale inapofanya vizuri. Baada ya kusema hayo, ninakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mungu ibariki Tanzania. Mungu libariki Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Naibu Spika, natoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono. Sasa kwa utaratibu wetu nitawahoji, na ili taarifa rasmi za bunge zikae vizuri, waheshimiwa wabunge, azimio, nakala ya azimio ile iliyokuwa imegawiwa ndiyo itakayoingia kwenye taarifa rasmi za bunge, kwa sababu wakati wa kuzungumza Mheshimiwa Kingu kuna mahali alikuwa akiongeza maneno.
Mwakajoka.
Sasa kwa mujibu wa kanuni zetu, taarifa rasmi za bunge zitachukua taarifa hii ambayo ni rasmi kikanuni. Kwa hiyo sasa nitawahoji kwa taarifa hii ambayo Mheshimiwa Kingu ameileta. Waheshimiwa wabunge, wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu kuhusu azimio la bunge la kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada na maamuzi mbalimbali ya kuwainua wananchi wanyonge, hasa wakulima wa korosho na wakulima wa mazao mengine, waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Walioafiki wameshinda. Waheshimiwa wabunge, na mimi nichukue fursa hii kwa namna ya kipekee kabisa kumpongeza Mheshimiwa Kingu na wengine wote ambao wameshauriana nao kuhusu wazo hili. Ni wazo zuri, na mimi nichukue fursa hii kuungana nanyi kwa niaba ya Mheshimiwa Spika kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi anayochukua, na wakati mwingine maamuzi magumu, lakini anaturahisishia kazi sisi kama bunge, maana humu ndani pangekuwa panakuwa padogo mambo haya yasipokaa vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi haya aliyoyachukua ambayo yanawapunguzia adha wananchi wetu, hasa wakulima wa korosho, lakini na wakulima wengine ambao mazao hayo bado yanatazamwa. Waheshimiwa Bunge, baada ya kusema hayo, ni muombe Chief Whip kwa sababu yuko hapa, serikali itusaidie kuwataarifu zile halmashauri zilizoko kwenye maeneo wanayolima korosho kuhusu maamuzi ya rais kuhusu makato kwenye zile bei wanazolipwa na serikali, ili wale ambao wameagizwa kukata baada ya mkulima kulipwa, aliwaambia wakamsubiri mahali. Mimi ndivyo nilivyomsikia, lakini itarahisisha, sio kila mtu anakuwa na tafsiri yake. Serikali itoe tafsiri ya yale aliyoyasema rais, ili kule yanakoenda basi utekelezaji ufanane na yale ambayo yeye alikuwa ameyaruhusu kwa ile kauli yake, basi yakae kimaandishi na wale kule wapate ujumbe unaofanana, kuondoa mkanganyiko kutoka halmashauri nyingine kwenda halmashauri nyingine. Kwa sababu hapo kuna mambo ya kodi, tumesikia kuhusu michango hapa na pia kuna mikopo, na yote nadhani aliyazungumza vizuri, lakini ni vizuri upande wenu Mheshimiwa Jenista mtusaidie ujumbe uwafikie wananchi vizuri.